Aliyekuwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekosoa mchakato wa kupanga wanafunzi wa Gredi ya 10 shule watakazojiunga nazo, akisema kumekuwa na ubaguzi katika mchakato ule kwani baadhi ya wanafunzi wamenyimwa fursa ya kujiunga na shule za kitaifa licha ya kupata alama za kuwawezesha kujiunga nazo, na baadhi ya wanafunzi wasiofikisha alama hizo wakipewa fursa ya kujiunga nazo.
Baada ya Waziri wa Elimu Julius Migos kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE mwaka 2025.
During the 2025 KCSE examinations, 993,226 candidates sat the examination.
Aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amekosoa mchakato wa kuwasajili wanafunzi wa Gredi ya 10 katika shule watakazojiunga nazo, akisema kumekuwa na ubaguzi katika mchakato ule kwani baadhi ya wanafunzi wamenyimwa fursa ya kujiunga na shule za kitaifa licha ya kupata alama za kuwezesha kujiunga nazo, na baadhi ya wanafunzi wasiofikisha alama hizo wakipewa fursa ya kujiunga nazo.
Parents have called me from Nyanza, Ng'ia Girls, Kamusinga High School, Mukumu Girls, Machakos School, Mulango Girls in Kitui, where children from those areas who had applied to be considered to be admitted in those areas, in those schools, and attained the requisite marks, were denied an opportunity. Here is a child from the Thogoto area who got 71 out of 72 marks. Alliance High School is just a few meters from Thogoto. That child had asked to be placed in Alliance High School, and the cluster was right. That child was denied an opportunity. Yet some children from other areas with as low as 50 marks have been admitted to those institutions. That is what we are saying is unfair.
Hata hivyo, Gachagua amekana tetesi kuwa amekuwa akishinikiza wanafunzi kusomea katika shule zilizo maeneo husika, akisema alitaka wanafunzi kupewa kipaumbele katika shule zilizo maeneo wanakotoka.
Is that there must be fairness in the placement of children in national schools. I have not insisted, and I cannot, that children of a certain area must go to schools where those schools are domiciled. No. What I'm saying is, where the schools are domiciled, children from that area who qualify to go to those schools must be given an opportunity.
Kinara huyu wa DCP akikashifu viongozi kutoka eneo la Kaskazini Mashariki mwa Kenya kwa kuendeleza siasa za kuwalaumu viongozi kutoka maeneo mengine badala ya kutumia fedha zilizotengwa kupitia mfumo ugatuzi kuboresha shule zao, akisema eneo hili limekuwa likipokea mgao mwingi kutoka kwa serikali ila viongozi hawajatengeneza miundombinu yake.
Since 2013, Wajir County has received 99.6 billion Kenya shillings. Marsabit County has received 76.83 billion. Garissa County has received 81.7 billion shillings. They have the opportunity to develop institutions of the highest standards possible in Kenya, not just for the children of those areas, but for the children of Kenya. I traveled as deputy president to those areas, and I don't see any institutions, despite the massive funding.
Ametaka taifa la Kenya kuandaa mjadala wa jinsi ya kuweka wanafunzi katika shule au vyuo husika.
I want to say that we need to have a national conversation about zoning of placement. This was okay then because some areas were marginalized. But these areas have received massive funding from the Equalization Fund. They have received massive funds from the national kitty.
Isaac Musyoka, Undugu TV.